Husika. Hizo ni changamoto ndogo zilizoko katika kata hizi, sio ndogo, ni kubwa. Lakini naomba nimepokea, tutayashughulikia bampa tu bampa, tutayashughulikia hatua kwa hatua kuona ni kwa sababu gani mambo haya yanafanyika na mwisho wake ni yupi, ni upi. Na tutakwenda kwa mkurugenzi wa halmashauri atueleze majibu sahihi ya masuala hayo. Nizungumzie lingine sasa. Naamini katika Biblia. Biblia inasema Mwanzo, Mungu alituumba kwa mfano wake. Aliposema anatuumba kwa mfano wake, Mungu alitupa milango mitano ya fahamu. Binafsi najiuliza, hiyo milango mitano ya fahamu, hivi kweli CCM wanayo? CCM wanayo? Mungu alitupa macho kuona mazuri na mabaya. Mungu alitupa pua kunusa vizuri na vibaya. Mungu alitupa ulimi kuonja mazuri na mabaya. Mungu alitupa ngozi kuhisi furaha na chuki. Mungu akatupa masikio kusikia mazuri na mabaya. Leo Chadema tunaimba kila kukicha, hali ya wananchi ni ngumu, hawajui maisha yao yanakwendaje, wanakula mlo mmoja. Tukajiuliza, tunawaambia kila siku wana CCM, mama yupo, mama wa kambo, wanamuita mama, ni mama yetu wa kambo, yupo. CCM wapo, Hussein Machozi yupo, hawana habari juu ya wananchi wao. Tumepiga kelele ajira kwa vijana, tumezungumza kwa nguvu zote. Leo tunakutana na vijana majalalani, wameajiriwa, wana ajira ya kuokota makopo. Ukiwaona mtaani haijulikani, haijulikani mweu ni nani, mwenye akili timamu ni nani. Vijana wanahangaika kutwa kucha. Leo wanauza bandari zetu, mwenyekiti atalizungumzia vizuri. Waathirika wa kwanza katika uvunjaji wa sheria ya nchi hii ni wakina mama na watoto. Wakina mama mpo? Wakina mama mpo? Tukikutana hospitali, ile siri yetu si mnajua? Kwenda kujifungua mwanamke huwa ni siri ya mama na daktari. Lakini leo tukifika hospitali tunabeba mizigo ya kwenda kujifungulia, utafikiri tunaenda kufungua pharmacy. Beseni ni lako, nyembe ni zako, uzi ni wako, kila jambo ni la kwako. Lazima tukufike mahali tubadilishe mfumo wa nchi hii. Mtuunge mkono twende kubadilisha mfumo wa nchi hii. Makamanda peoples, tukiimba wakina mama wenye shughuli ndogo ndogo za biashara hawana mazingira sahihi ya kufanyia biashara zao. Kila siku wako kama mbaiwai, hawajulikani watafanyia wapi, wataingizaje kipato cha familia. Wanahangaishwa na serikali hii. Tunasema matatizo haya yote ni kwa ajili ni nchi nzima karibu yanafanana. Tumesema tuungeni mkono, twende tukabadilishe katiba, tuondoe mfumo dhalimu wa CCM, tuwafukuze. Kuna kauli inasema ukitaka kumuondoa kichaa sehemu yako, anza kwanza kuondoa makopo yake. Leo tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Cha kwanza kabla tujamfikia kichaa, tuanze makopo, tuwapulize wenye viti wa mitaa wote. Tukitoka hapo twende wabunge, madiwani na rais, tuwaondoe, tukatengeneze mfumo sahihi wa kuendesha nchi yetu. Ndugu zangu, muda wangu ni mchache, natamani kuongea sana, lakini nitarudi kwa ajili ya watu wa Sima. Nimalizie kwa kusema katiba mpya ni sasa, si ndio? Wangapi watatunga mkono tunapokwenda kuidai katiba mpya? Na kama mtu anyanyue mshtue, wewe una shida humu Sima. Asanteni sana. Tunakwenda kwenye operation kabambe kusajili wanachama wetu. Wangapi wameshajisajili? Tunawaombeni mjisajili kwa wingi, twende tukapambane na hawa watu. Peke yetu hatutaweza bila nyinyi. Sawa sawa? Nyosha mkono juu tuagane. Tuagane. Kunja kidole cha kwanza. Kidole kidogo cha kwanza. Wakati unakunja kidole cha kwanza, kikuku Kunja cha pili. Kidole cha pili kwa ajili ya vijana wanaohangaika kufanya ajira ya makopo bila kujua hatima yao. Kunja cha tatu. Kidole cha tatu kwa ajili ya wanawake wote wanaohangaika kutwa kucha kutafuta maisha yao bila kujua hatima yao mpaka wanavunja ndoa zao. Kunja cha nne. Kidole cha nne ni kwa wanaume wote waliovunja ndoa zao kwa sababu ya maisha magumu yaliyosababishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kunja cha tano. Kidole cha tano kituunganishe wote kwa pamoja, umma wa Tanzania, twende tukadai katiba, twende tukaidai nchi yetu, tukadai bandari zetu. Makamanda zungusha. Asiyezungusha mgonge kidogo, mwambie we vipi? Zungusha. Zungusha makamanda. Makamanda people. People. Palipo wawili watatu, Mungu alisema kati yetu, Mungu yupo. Tuko wachache, lakini kauli hizi zitakwenda kadiri ya Mungu atakavyohitaji. Asanteni sana na wapenda sana. Mwenyekiti, karibu.
Hapo vipi? Hivi kilo ya pamba na kilo ya makopo ipi inauzwa bei kubwa? Yale makopo mnayookota. Ya makopo eti? Makopo ni shilingi 1000 mia ngapi? 500, si ndio? Kilo ya pamba ni shilingi ngapi? 1000. Sasa yule kijana anayeokota makopo anaenda anapima, na anayelima pamba mwaka mzima anapata kilo moja. Nani mwenye akili? Nani ana akili? Sasa serikali yenu ndio imewafikisha huko. Sasa hivi ni bora ukaokota makopo ukaenda ukapata 1500 kuliko kulima pamba alafu unakwenda kulipwa shilingi ngapi? Peoples! Sima peoples! Hapo vipi? Na tutaelewana tu. Tutaelewana tu. Basi kwa heshima na taazima, Mheshimiwa Katibu wa Wilaya, naomba sasa uje ili basi utaweza kutambulisha itifaki yako hivyo tunavyokwenda. Utasimama.
Makamanda peoples, amjamboni? Sima sawa sawa? Mbona mimi naona sio sawa? Ya, asante sana ndugu makamu mwenyekiti wa taifa Chadema, ndugu viongozi wote mliofuatana na makamu mwenyekiti, ndugu viongozi wa wilaya, mkoa na majimbo yote mawili, ndugu wananchi wote tuliokusanyika hapa ambao umekubali wito wetu. Mimi kwa jina naitwa John Boniface Mafuru, ni katibu wa wilaya ya Sengerema. Naposema wilaya ya Sengerema, maana yake kuna majimbo mawili, Buchosa na Sengerema. Awali ya yote, naomba niwaambie hivi. Leo tumepata mgeni wa taifa. Huyu ndiye alikuwa mgombea wetu wakati wa uchaguzi ambao ulichafuliwa, uchafuzi. Wakati wa uchafuzi uliochafuliwa. Nafikiri wale waliofika pale Sengerema wakati walimuona, ameona leo ni vizuri afika hapa aonane na wananchi wa Sima. Kuna kata tatu hapa ziko hapa, Bugilasoga, Sima na Igurumuki. Kwa hiyo naomba msikilize kwa makini, atawaambia ambayo yamemleta na hasa hasa katiba mpya na bandari yetu, okoa bandari yetu. Hayo mambo mawili na mengine nayo atawaeleza. Kwa hiyo naomba msikilize kwa makini. Mimi sina muda kwa kupoteza kwa sababu tuna safari nyingine kwenda Busisi. Sasa hivi naomba niwatambulishe wageni wengine ambao wamekuja hapa. Kwanza kabisa nimuite mwenyekiti wa jimbo la Buchosa, kama yupo aje hapa. Hayupo.
Hata katibu hayupo. Naomba mgombea tiania wa Buchosa uje hapa useme mawili kwa dakika mbili, wananchi wakuelewe kwamba tumeanza kuweka watiania. Si hapa mmemuona mwingine, huyu ni wa Sengerema na huyu anayekuja ni wa Buchosa. Karibu dakika mbili.
Asante. Peoples! Peoples! Ndugu makamu mwenyekiti, umati wote huu ambao uko mbele zako wamepigika. Yaani wako hapa wanatamani wasikilize walau neno la matumaini. Chama cha CCM kuanzia kwenye huduma ya afya, kuanzia kwenye swala la elimu, rasilimali zetu zote za taifa, hata sasa swala la bandari. Si mmesikia swala la bandari eh? Hamjasikia swala la bandari kwamba mama ameigawa kwa Waarabu? Mmesikia? Hamjasikia? Mumesikia? Hamjasikia? Ni kweli amegawa. Mimi nakaa Dar es Salaam, mama kagawa bandari yetu kwa Waarabu, tena amegawa bila kikomo, miaka nenda rudi. Hivi wewe unaweza ukampangisha mpangaji nyumba bila kikomo, alafu bila kujua umempangisha kiasi gani? Ukampangisha ukanyamaza, ukatulia kabisa, ukarelax, ukatulia. Sasa makamu wetu mwenyekiti anakwenda kutueleza vizuri. Bahati nzuri, baada ya kueleza swala la bandari, nikashangaa sisi wamemnyanyua Wasira. Wangapi wanamjua mzee Wasira hapa? Hivi mzee Wasira anaweza kujibu nondo za makamu mwenyekiti? Hivi jamani, watu hawa wamechanganyikiwa kabisa. Tunahitaji vijana, hasa nyinyi vijana ambao mumeamua kuja hapa, tujiandikishe, tujisajili, tuwe na chama kizuri na tukasimame pamoja. Makamanda peoples, peoples.
Asanteni Makamanda Peoples. Haya, sasa namkaribisha mwenyekiti wa chama hiki wilaya Sengerema azungumze, baadaye atamkaribisha katibu wa Bavicha mkoa na mkoa atamkaribisha mgeni. Asanteni, karibu.
Asante sana Makamanda Peoples. Kwa haraka haraka, kwa sababu ya muda, tuna mikutano mingi. Mimi kwa majina naitwa Faustin Bushirika Maduka, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya Sengerema. Naomba niwaambie vitu viwili kabla sijamleta mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mwanza, kwamba tuko mahala hapa tumekuja kuwaelimisha yale ambayo mnafikiri kwenu ni mema yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haina urafiki tena na wananchi wa Sima, haina urafiki na wananchi wa Sengerema na haina urafiki na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Leo hapa mna diwani wenu, hamsomewi mapato na matumizi. Kilichobaki vikao vya CCM ni vya kugawana pesa. Ajenda za kikao cha CCM wakikaa sasa hivi wana ajenda tano. Ajenda ya kwanza ni kufungua kikao. Ajenda ya pili kujitambulisha. Ajenda ya tatu kuna shilingi ngapi, na ajenda ya nne tunazigawanaje, na ajenda ya tano ni kuahirisha kikao. Ndizo ajenda aliyobakiza serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kizazi cha mtoto wa Rutu aliyemchungulia baba yake akiwa uchi na wakaraniwa. Hatuwezi tukafanya mfumo wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mulikuwa wakulima wa pamba, serikali ya CCM imeua pamba. Pamba ilikuwa ni dhahabu yenu, leo wameua pamba, wameua viwanda vya pamba.
Mmebaki maskini, halafu mnaambiwa mbakize ng'ombe watano. Sisi wa Tanzania na sisi wana kanda ya Ziwa, benki yetu ni ng'ombe. Unapokuwa na zizi ndio benki yako. Unaambiwa ubakize ng'ombe watano, eti hakuna sehemu pa kuchungia, ila wana sehemu ya kuwapa makaburu, wana sehemu ya kuwapa Waarabu na wana sehemu ya kuwapa watu wengine. Benki ya Watanzania, wananchi wa Sima, ni zizi la ng'ombe. Ukipata shida unauza ng'ombe, ukitaka kuozesha mtoto unauza ng'ombe, ukiuguliwa unauza. Unaambiwa ubakize ng'ombe watano, ukipata shida tano umefilisika nyumbani kwako. Baada ya kusema hayo machache, naomba sasa nimlete kwenu mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mwanza, Comrade Kamanda Nkobe, karibu sana.
Sima kunja ngumi tafadhali. Kunja. Uyatolinga kankumare no kionkutano yo. Lingaga lingaga. Peoples. Peoples. Mama yo mwadera. Ingolo bagolola CCM. Mlemola. Baba mwadera. Urwimbo. Inega banega CCM. Mlemola. Ndugu zangu, leo binafsi sina mkutano. Jambo la kwanza napenda kujitambulisha, naitwa Mwalimu Boniface Paulo Nkobe, ndiye mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Mwanza. Niko hapa kwa niaba ya mkoa wa Mwanza. Niko hapa na msafara wa makamu mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa, Mheshimiwa Tundu Lissu. Ninafahamu sisi watu wengi wa Usukumani tuna mambo mengi sana Mheshimiwa makamu yanayotutesa. Sehemu pekee yake inayoongoza kuwa na umaskini mkubwa Tanzania ni sehemu ya Usukumani. Angalau nyie kidogo mna uafadhali wa hali ya hewa. Lakini sisi Wasukuma ziwa tuko nalo hapa Mheshimiwa makamu mwenyekiti, kutoka hapa Sima kwenda ziwani si zaidi ya kilomita 10, lakini hatuna maji. Wakati maji yaliyoko Sima leo yanaondoka Singida, mnakunywa maji ya ziwa, sisi hatuna maji. Mnatuonea sana. Peoples, Waheshimiwa viongozi wetu na wananchi wa Sima, ninyi mna mambo mengi sana ya leo, lakini kwa sababu ya afya ya muda na tuna mkutano mkubwa mwingine jioni, lakini baada ya hapa tutakuwa Busisi. Moja kwa moja nimuombe Mheshimiwa makamu mwenyekiti uje uzungumze na watu wa Sengerema, kata ya Sima, mambo yote ya msingi ambayo utakuwa umeandaa. Mheshimiwa, karibu sana studio, letee mwenyekiti.
Wakuchafue Lissu hauna doa, Lissu kwa kweli hauna kashfa, Lissu baba unaweza, wewe ni rais wetu, nani wa kumzuia Lissu?
Baba, mbona mnacheka? Au nimekosea? Eh? Baba, Esia. Bamayo. Bamayo. Inkamba. Nimepatia? Alinifundisha hizi salamu mzee Kasulumbai miaka 12 iliyopita, na sijasahau. Kama nimepatia na washukuruni. Namshukuru na mzee Kasulumbai kwa kunifundisha salamu hizo nzuri. Watu wa Sima mko wachache hivi, iko maneno gani? Eh? Wameenda, mmetishwa na nani?
Tulitishwa mno kipindi cha awamu ya tano, watu wakachanganyikiwa.
Mmetishwa awamu ya 5.
Wengine tumeponea, yani bahati ya Mwenyezi Mungu.
Sasa kama nyie mlitishwa na mkatishika, mimi ingekuwaje? Eh? Mimi na yalionikuta nisemeje kaka? Nawashukuruni kwa kuja kwenye mkutano huu. Na naomba kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, 2020 sikuweza kuja kufanya kampeni kwenu wala Kasamwa, sidhani kama nakumbuka kama nilifanya, labda nilifanya, lakini ratiba ilikuwa ngumu sana, kwa sikuweza kuja hapa. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya kwanza kufanya mkutano hapa. Sio mara yangu ya kwanza kupita njia hii. Sio mara yangu ya kwanza kuja Sengerema, na si mara yangu ya kwanza kuja Geita. Nimekuwa napita hii njia hii kwa miaka 24. Mara ya kwanza ilikuwa mwezi wa 3 mwaka 99, wakati wanaanza kujenga ule mgodi wa dhahabu wa Geita. Walibomoa vijiji vinne pale, wakafukuza watu kwa maelfu kwenye maeneo yao, kwenye makazi yao, yakavunjwa kwa magreda. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuja mitaa hii, na nimekuja mara kwa mara sana tangu wakati huo. Ninaweza nikasema pamoja na kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kuja kwenu Sima, hata kama hamjaniambia, ninafahamu matatizo ya hapa. Ninaweza nikasema pamoja na kwamba hamjayasema, ninafahamu matatizo ya kijijini kwenu, matatizo yenu. Na naweza kusema hivyo kwa sababu matatizo ya Sima hayatofautiani sana na matatizo ya vijiji vingine vyote vya nchi hii. Maji shida, matibabu shida, afya shida, elimu shida, unyanyasaji kila mahali, unyonyaji kila mahali, uonevu kila mahali, na wizi kila mahali. Wizi unaofanywa na viongozi wetu. Nyie hapa ni wakulima na ni wafugaji, au nakosea? Na kuna wafanyabiashara vile vile, kuna maduka kibao hapa barabarani. Ni wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, kuna bodaboda, kuna mamalishe na kadhalika. Ni wazalishaji mali, ni watu mnaohangaika kila siku inayokucha kuzalisha mali, kujipatia riziki. Wengi wenu mnafikiria mnajifanyia kazi hizo kwa ajili yenu. Nataka mtafakari kama kweli hizo kazi za uzalishaji mali mnazozifanya mnazifanya kwa ajili yenu kweli au mnazifanya kwa ajili ya watu wengine. Halafu nitawaambieni uhusiano wa hicho nitakachokisema na katiba iliyopo na kwa nini ni muhimu kubadilisha katiba, tuwe na utaratibu mwingine wa kujitawala. Ukiwa mkulima hapa Sima, naomba maji, nipate maji kidogo kidogo. Ukiwa mkulima hapa Sima, unalima mpunga, si mnalima mpunga? Wakulima wakubwa wa mpunga nchi hii ni nyie Wasukuma. Nyie ndio mnaozalisha mchele mwingi zaidi katika nchi hii.
Kuliko sehemu nyingine yoyote siku hizi. Zamani ilikuwa mikoa ya pwani, kwa miaka kadhaa sasa imekuwa ni Mwanza, Geita, Shinyanga, Simiyu, Tabora. Hiyo ndio mikoa inayoongoza kwa kilimo cha mpunga nchi hii. Kwa hiyo ukiwa mkulima wa mpunga, huo mpunga unaoulima ni wa kwako ukiwa shambani. Ukiwa shambani tu ndio wa kwako. Unatengeneza yale majaruba peke yako. Serikali haikusaidii chochote, haunakosea. Utayalima mwenyewe, utasafisha mwenyewe, utatafuta mbegu mwenyewe, utasia mwenyewe, kila kitu utafanya mwenyewe, utaenda kupandikiza mwenyewe, utapalilia mwenyewe. Mpunga ukianza kuiva, kuna ndege sio? Kuna ndege wanakula mpunga. Usipohamia imekula kwako, kwa utahamia mwenyewe. Ndege wakiwa wengi siku hizi serikali haileti ile ndege ya kunyunyizia sumu. Zamani ilikuwa hivi. Zamani mimi nikiwa mtoto. Siku hizi hamna. Utahamia mwenyewe, utavuna mwenyewe, utaanika mwenyewe, hakuna anayekusaidia. Huo mpunga bado wa kwako. Utauweka kwenye magunia viroba mwenyewe, utautoa shambani mwenyewe. Ukishautoa shambani tu, sio wa kwako. Ukiutoa shambani unaupeleka kwenye mashine ya kukoboa, sio wa kuanzia hapo, sio wa kwako tena. Huendi mbali, unakutana na nini barabarani? Unakutana na nini? Na geti, au sio? Tanzania nzima imejaa mageti barabarani, na kazi ya mageti ni kuwanyonyoa wakulima. Kwa umeutoa huo mpunga unaupeleka kwenye mashine ya kukoboa, unakutana na geti ya kwanza, unanyonyolewa. Huku gunia mna ule mfuko mkubwa unachajiwa shilingi ngapi? Kwingine nilikotoka wameniambia 1000. Huku ni shilingi ngapi? 1000 hiyo hiyo. Unanyonyolewa 1000 hapo. Na watu ambao hawakukusaidia chochote wanakunyang'anya 1000 kwa gunia. Ukiwa na 10 wameondoa 10,000. Hujapata wewe senti moja ya mpunga wako, ya jasho lako. Ukifika kwenye mashine ya kukoboa na kufanyaje? Unanyonyolewa tena, unakosea. Mbona nazungumza mnaona kama nazungumza yanayofanyika mwezini, sio hapa kwenu? Kama hayafanyiki mniambie niende kwingine, niende kwenye mada nyingine. Sasa mbona mnanyamaza? Kwa hiyo kwenye mashine ya kukobolea unanyonyolewa vile vile. Sasa sio mpunga tena, umeshakuwa mchele. Ukitoka kwenye mashine ya kukoboa unaupeleka sokoni, utaufikisha sokoni bila kukutana na beria nyingine, unanyonyolewa tena, unanyonyolewa tena, unauza. Huyo anayeununua, mwenye duka au mwenye kibanda sokoni, ananunua ili auze, auzie watu wengine, anaachwa salama, ananyonyolewa na yeye. Mchele ni huo huo, au huku hayafanyiki? Sasa mbona mnani angalia?
Au nitoe kofia muone kwamba wala sina upara? Kwa hiyo mwenye kuuza naye ananyonyolewa. Anakuja mamalishe, anataka kununua mchele akapike auze apate hela ya ada ya watoto. Anaenda kupika wali, atauza hivi hivi, ananyonyolewa. Haya ni ya kweli ya uongo jamani? Kwa hiyo huo mpunga wako huo nimesema ni wa kwako ukiwa shambani tu, hapo utajihangaikia mwenyewe. Ukisha utoa shambani, unanyonyolewa ukiwa mpunga, unanyonyolewa wakati unabadilishwa mpunga kuwa mchele, unanyonyolewa ukishakuwa mchele, unanyolewa wakati unauzwa, na unanyonyolewa ukiwa wali. Unalipiwa ushuru au kodi mara tano. Nakosea nikisema hivi? Mara tano. Maisha yataacha kuwa magumu. Unalipia mchele huo huo hatua mbalimbali mara tano, na mtu anayelipa katika wote hao, anayechukua sehemu ndogo zaidi ya huo mchele au mpunga ni wewe uliyefanya kazi ngumu zaidi kuliko wengine wote, mkulima. Nakosea? Ndio maana hamfiki popote, kwa sababu hamjifanyii kazi, mnafanyia wengine kazi, mnatajirisha wengine. Ninakosea? Wewe ni mfugaji, si mnafuga ng'ombe? Mnafuga, sio? Ndio maana bwana nani, bwana katibu hapa alikuwa anasema, katibu au mwenyekiti wa wilaya alikuwa anasema mnaambiwa mbakishe 5. Kwa sababu ni wafugaji, au sio? Ukiwa mfugaji wa ng'ombe sima, ng'ombe wakiwa zizini wazima hawaumi, wakiumwa utakuja lipia akija bwana mganga, hauna kosea. Wakiwa zizini wala hawaumi, hunyonyolewi. Hakuna mchango wa ng'ombe hapa. Nimetoka mahali huko Bukombe huko, shilingi 1500 kwa kichwa kimoja cha ng'ombe. Hapa shilingi ngapi? Hapa 2000, sio? Kwa ng'ombe akiwa zizini hana shida, unanyonyolewa 2000 kwa kichwa. Mbona unacheka kaka? Hawajakusaidia kuchunga, hawajakusaidia chochote, wanachukua 2000 na mwaka ujao watachukua 2000 tena, au sio? Haya, watoto wanaenda shule, unahitaji kununua uniform, unataka kuuza huyo ng'ombe. Kwa utaratibu wa nchi hii lazima uwe na kipande cha kilichoandikwa na mtendaji wa kijiji kinachosema huyo ng'ombe ni wa kwako, au sio? Huwezi ukauza bila kipande kile, au sio? Kimegongwa muhuri. Unaambiwa toa hela ya muhuri. Nitoa hela ya ili upate kile kipande. Ng'ombe ni wa kwako. Unakipata bure hicho kipande? Unanyonyolewa. Unafanya nini? Unanyonyolewa. Unakuja na ng'ombe wako mnadani. Si mmesema mnada umehamia hapa?
Nimesikia mnaita nini makanyagio? Makanyagio kwani ni yale mamiguu ya ng'ombe, si kunyonyolewa? Kwa ng'ombe akikanyaga mnatoa unanyonyolewa tena. Unatoa ya makanyagio. Eh? Utafikiri wameitengeneza hii ardhi wao. Eh? Unanyonyolewa. Au nakosea? Umemuuza. Amemnunua mchinja ng'ombe mnadani ili auze nyama. Si huwa tunakula nyama mnadani? Za kuchoma, za kupika na vitu kama hivyo, au sio? Huyo bwana anayemchinja ng'ombe ili auze nyama atauza hivi hivi? Ananyonyolewa. Eh? Ananunua mamalishe mnadani, watu wanapika chakula, au sio? Wengine wanachoma mshikaki, wengine wanachoma nyama hivi, au sio? Kuna kilaji kingi tu mnadani, au sio? Huyo anayepika, anayenunua nyama apike au achome au abanike au mshikaki, atapika bure? Ananyonyolewa. Iwe mshikaki, iwe nyama ya kuchoma, iwe ya kupika, ananyonyolewa. Au huko hayafanyiki? Sasa imebaki nini? Yamebaki yale mamiguu. Huwa yanapikwa, yakipikwa yanaitwa makongoro. Mpika makongoro atayauza hivi hivi, na makongoro nayo unanyonyolewa. Imebaki ngozi. Inabaki nini? Ngozi. Ngozi utauza hivi hivi, unanyonyolewa. Nakosea? Nyie mna hela sana nyie, mbona hamjachoka? Hamjachoka nyie, ndio maana mnacheka. Sasa fikiria, ng'ombe ni mmoja, ng'ombe ni mmoja, unamlipia yuko zizini, unamlipia wakati anaenda mnadani, unamlipia akifika mnadani, unamlipia akichinjwa, unamlipia akipikwa, unamlipia akiliwa, na ngozi yake unailipia. Mnanifahamu? Na katika wote hao anayepokea hela ndogo zaidi ni anayefanya kazi zaidi, mfugaji. Kuna mfugaji mwenye neema nchi hii? Wote ni shida, kwa sababu ya huu mfumo unaofanya wazalishaji mali wanazalisha mali zao kwa ajili ya watu wengine. Wanaotajirika, ukweli wa Mungu ni wasiofanya kazi kabisa. Hawa wanaofanya kazi ya kunyonyoa, hawa ndio wanaotajirika na jasho lenu. Iwe umelima mpunga, iwe umelima mahindi, iwe umefuga ng'ombe, uwe muuzaji una duka hapa, au mama ntilie, au uwe bodaboda, unafanyia kazi watu wengine. Hawa watu unaowafanyia kazi ni watu wasiokuwa na msaada wowote na wewe. Nakosea? Wanaokusanya hizi hela ni watendaji wa vijiji, au nakosea? Watendaji wa kata, maafisa wa halmashauri, hawasaidii chochote. Nakosea? Chochote, hakuna msaada, lakini ndio wanaotajirika na jasho lenu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa Kwa sababu tumetengeneza mfumo wa utawala ambao tunanyonyolewa na watu ambao hawana msaada na wala hatuwachagui. Tunaowachagua hawana mamlaka yoyote. Kwenye kijiji hapa Sima, kata ya Sima hapa, kata ya Sima, mwenye nguvu ni diwani au mtendaji wa kata? Mmemchagua mtendaji wa kata, lakini ndiye boss. Yule anayedai mmemchagua hana madaraka, hana kauli mbele ya mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata ni mtu wa kuletwa tu, hamuulizwi wakati analetwa. Unanifahamu? Ndio wanaowakaanga kwenye kijiji. Kati ya mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, nani mwenye kauli? Mtendaji wa kijiji. Mmemchagua mtendaji wa kijiji? Ameletwa, anakuja kuwa bosi wenu, ametoka alikotoka, hamumjui na pengine yeye mwenyewe hawajui. Anakuja hapa, anakuja kukusanya hela tu. Ana msaada wowote kwenu? Hamna. Ukipanda juu kwenye tarafa, bwana tarafa mnamchagua, lakini ikija michango ndio wanaochangisha. Kwenye halmashauri kuna mwenyekiti wa halmashauri, diwani anayechaguliwa na madiwani wenzake. Kati yake mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi wa halmashauri, nani mwenye kauli? Mkurugenzi wa halmashauri. Mafungu yote yanayotoka serikalini kwa ajili ya maendeleo yenu anakabidhiwa mkurugenzi. Ndio maana unakuta madiwani wote wamepanga foleni wanaombaomba kwa mkurugenzi, kwa sababu mkurugenzi ndio mwenye mafungu, ndio mwenye hela. Mmemchagua, mnajua alikotoka, mnajua ameletwa kwa sababu gani, mmeulizwa aje au asije? Hapana. Bwana DC anapita anatembea na mapolisi hawa, anajiita mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Wengine wanajiita mimi rais wa wilaya. Mmemchagua? Lakini ukandamizaji mkubwa unaofanyika vijijini na sio vijijini, kila mahali unasimamiwa na hawa ma-DC ambao hamjawachagua kabisa, hamna kauli nao kabisa. Na nielewa? Sasa yote hiyo ni kwa sababu ya katiba. Sasa katiba yetu imempa mamlaka rais ya kuteua watu wote hawa. Anateua mawaziri, waziri mkuu, mawaziri wengine wote, manaibu mawaziri wote, majaji wote, wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wa halmashauri wote, wakuu wa mashirika ya umma wote, wakuu wa vikosi vya jeshi wote, na wafanyakazi wengine ambao hawateui yeye moja kwa moja. Katiba inasema hao nao wanahesabika kuwa wameteuliwa na rais. Hajawateua yeye, ila wanahesabika kuwa wameteuliwa na rais na wanafanya kazi kwa niaba yake. Boli mtendaji la kijiji linapoletwa hapa, linaiba hela zenu, linakula hela zenu, linawasumbueni, linafanya kazi kwa niaba ya nani? Ndivyo katiba yetu inavyosema. Katiba hiyo hiyo inayosema tuchague wenye viti wa vijiji na vitongoji, Na wa mitaa, tuchague madiwani, tuchague wabunge na tumchague na rais mwenyewe. Hawa wengine ukimwacha rais, wabunge, madiwani, wenye viti wa vijiji na mitaa na vitongoji hawana mamlaka yoyote, kama ambavyo mmeniambia hapa. Mmesema mwenye mamlaka kwenye kata ni mtendaji wa kata, kwenye kijiji ni veo, mtendaji wa kijiji. Na hawa ambao hawajachaguliwa, hawa wanaoteuliwa na rais au wanaohesabika wameteuliwa na rais, kazi yao ni kuwachuma pesa zenu. Hawa mnaowachagua wanatakiwa watetee, lakini kwa sababu hawana mamlaka yoyote wanashindwa kuwatetea. Mwenyekiti wa kijiji analetewa mtendaji wa kijiji, hasemi yeye namtaka fulani, anasema mwenyekiti wa kijiji hawezi, kwa sababu hana mamlaka. Mnanielewa? Kwa hali yenu ina uhusiano, huo ndio uhusiano wa maisha yenu na katiba ya nchi. Hamna mamlaka kwa sababu ya huu utaratibu uliotengenezwa kwenye nini? Kwenye katiba. Kodi hizi, huu unyonyoaji ndio kuwa nauzungumza huu, mnajua unatengenezewa wapi? Katiba yetu inasema hivi, katiba yetu ya sasa, na imesema hivi miaka yote, inasema bunge halitajadili hoja yoyote au jambo lolote au mswada wowote wa sheria unaohusu fedha hadi hapo hoja hiyo au jambo hilo au mswada huo upate kwanza ridhaa ya rais na uwasilishwe bungeni na waziri. Maana yake ni nini? Kwa lugha rahisi ni nini? Makodi yote haya ili myaletewe nyie huku vijijini yanapata ridhaa kwanza ya nani? Yanapata ridhaa ya rais kabla hayajaenda bungeni. Yakishapitishwa na bunge, kabla hayajaanza kutekelezwa, lazima rais aweke mkono wake vile vile. Kwa hiyo usisahau, kila unapoambiwa lipa hiki au kile, wakiite ushuru, wakiite ada, wakiite kodi, wakiite mchango, wakiite vyovyote vile watakavyokiita, mradi ni hela yako, wanakuambia watu wa serikali toa, kwa sababu sheria imesema utoe. Imepitia kwanza kwa rais, ndio ikaenda bungeni, na ikitoka bungeni inapitia kwa rais, ndio uiletewe wewe uambiwe lipa, kwa sababu katiba ya nchi ndivyo inavyosema. Sasa hizi kodi na ushuru na tozo na kila kitu hiki ndicho kinachofanya maisha yanakuwa magumu. Ukienda dukani, maharage bei sawa na ya nyama kwenye bucha, kwa sababu ya ushuru, kwa sababu ya hizi kodi. Mafuta karibu nusu ya bei ya mafuta unayolipa ni kodi zilizowekwa kwenye haya mafuta katika hatua mbalimbali, tangu yanapoingia bandarini, mpaka unapoyanunua hapa Sima, unalipa makodi mara mbili ya bei. Unanifahamu? Kwa maisha ni magumu kwa sababu ya hii mikodi mingi. Kazi ni mamlaka Ya rais. Nanifahamu? Kwa umaskini wenu, shida zenu zina uhusiano wa moja kwa moja na katiba iliyopo. Mnanifahamu? Sasa hilo ni jambo la kwanza kubwa nililotaka niwazungumze. La pili na la mwisho ambalo nataka tulitafakari kwa pamoja ni hili la bandari. Hili la bandari. Kila nguo ambayo wote mmeivaa hapa imepita bandarini. Kila ulichokivaa kimepitia bandarini. Kila mafuta ya taa au dizeli au petroli unayonunua au kutumia yamepitia bandarini. Kila bidhaa ya kiwandani ambayo haijatengenezewa Tanzania imepitia bandarini. Pamba unayolima ikiuzwa nje inapitia bandarini. Chai na kahawa na mazao mengine yote tunayolima na kuuza nje yanapitia bandarini. Bandari ndio moyo wa uchumi wa nchi. Hizi nchi zisizokuwa na bahari, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia, Malawi, wakitaka kuuza vitu vyao nje vinapitia bandari zetu. Wakitaka kununua vitu nje wavipeleke kwenye nchi zao vinapitia kwenye bandari zetu. Bandari kwa hiyo ni moyo wa uchumi wa nchi. Magari yote haya yamepitia bandarini. Kila kitu kinachotoka nje, narudia, kile kinachobebwa na meli kinapitia bandarini. Sasa katika vitu muhimu kwa uchumi kuliko vingine vyote kwa nchi kama ya kwetu ni bandari zetu. Ukifunga bandari humalizi wiki hakuna serikali hapa. Umefunga bandari zote za baharini, maana yake ni kwamba ni sawa na umekaba mtu shingo, hawezi kupumua, na kama huwezi kupumua unakufa. Kwa bandari ni muhimu sana, ndio ambazo rais wetu amezigawa kwa Waarabu wa Dubai, amezigawa. Sasa tusio ambao hatujaelezwa sawa sawa, tunafikiria tunasikia sikia amegawa ya Dar es Salaam. Amegawa bandari zote za Tanzania, zote za baharini, zote kuanzia Tanga mpaka Mtwara, na amegawa za maziwani zote zote. Unanifahamu? Kuna bandari hapo Kamanga, au mnafikiri Kamanga sio bandari? Ipo kwenye orodha ya bandari za nchi hii, ni mojawapo ya bandari zilizochukuliwa. Bandari zote mbili za Mwanza, Mwanza ya kaskazini, Mwanza kusini, ziko chini ya hao wa Dubai. Musoma, Bukoba, Kemondo Bay na vibandari vingine vyote vidogo vidogo, Nansio, Ukerewe na vinginevyo. Watu wa Buchosa wanafikiri nao wana vibandari, vyote vimewekwa chini ya nini? Ya hao Waarabu. Za maziwa mengine, ziwa Tanganyika zote, za ziwa Nyasa zote, Mnanielewa watu wa Sima? Sio bandari tu, kuna vitu vinaitwa bandari kavu. Nani ameenda Kahama? Mnafahamu Kahama? Ukitoka Kahama unaenda basi mnajua Isaka. Isaka imo. Mnanifahamu? Na bandari kavu kuna Isaka, kuna Kwala, kuna Kurasini, kuna Holili Moshi, kuna Horohoro Tanga, kuna Ujiji Kigoma. Mbele ya Kagongwa, Isaka iko mbele ya Kagongwa. Zote hizo. Mnanifahamu? Sio bandari kavu tu, maeneo maalum ya kiuchumi. Kuna aliyeenda Dar es Salaam hapo? Mnafahamu Ubungo? Ukipanda daladala Ubungo unaenda Buguruni, kuna mahali panaitwa Ubungo External. Kuna eneo la viwanda pale linaitwa eneo maalum la kiuchumi la Benjamin William Mkapa. Lao lingine linajengwa Bagamoyo, lao. Njia za usafiri zinazokwenda baharini zao. Maeneo ya kuwekea mizigo kabla ya kutolewa, ikitolewa bandarini au kabla haijaingizwa bandarini yao. Ndio huu mkataba wa mama unavyosema. Unanielewa watu wa Sima? Sasa hebu niambieni, hata kama tungepewa mahela mengi kiasi gani, hilo ni jambo la akili eh? Hata kama tungepewa mahela mengi kiasi gani, unagawa bandari zako zote, unagawa yote hayo niliyoyasema kwa wageni, hiyo ni akili? Ni akili? Sio akili. Unaogopa kusema tu, sio akili. Nimesema kama tungepewa hela. Je, tumepewa hela? Je, tumepewa hela? Mkataba unasemaje? Mkataba ule, hebu nipe bwana, watu wa CCM wanauogopa hata kuushika. Huu hapa. Huu mkataba una vifungu 31. Hakuna kifungu hata kimoja kinachosema serikali ya Tanzania, serikali ya mama itapata hela kiasi gani kwa kuwapa Waarabu mambo yote haya. Hakuna. Kama nilivyosema, bandarini kuna biashara kubwa. Kila anayepeleka mzigo au anayechukua mzigo anaacha hela. Biashara kubwa yenye faida. Unajiuliza, kwenye hiyo faida kubwa sisi tumepata ngapi au tutapata ngapi? Ukiangalia kwenye mkataba huu, hakuna mahali popote panapoonyesha wakipata faida zetu ngapi, zao ngapi. Hakuna. Nanielewa? Bandari inaajiri watu kwa maelfu, kwa maelfu. Unategemea mkataba wa kugawia hizi bandari na nini kwa Waarabu hawa utaweka mambo ya ajira. Na wanazungumza zungumza. Ukiangalia kwenye huu mkataba hakuna sehemu yoyote inayozungumza chochote juu ya idadi ya watu watakaoajiriwa.
Na nifahamu watu wa Sima. Sasa jamani, kuna akili hapa? Kuna akili hapa? Siwasemi nyie, nasema waliofanya hii biashara. Kwani mimi nawasema hapa nyie bwana? Huu mkataba ni wa muda gani? Kumekuwa na mgogoro sana juu ya muda. Kuna wapo wanasema mgogoro, mkataba hauna ukomo, ni wa milele. Watu wa CCM na serikali wanasema waongo hao, waongo hao. Ila jana nimeona kuna mbunge wa CCM wa Iringa mjini, nimekuona mchungaji Msigwa hapa. Kuna mbunge wako jana kasema, kwa mara ya kwanza nimesikia mtu wa CCM akisema kweli mkataba huu hauna ukomo. Nafikiri ni mwana CCM wa kwanza kukubali kwamba mkataba huu hauna ukomo. Maneno yanayotumika humu ndani yanasema hivi: mkataba utakoma endapo shughuli zote zinazofanyika chini ya mkataba huu zitakapokwisha. Shughuli zinazofanyika chini ya mkataba huu zitakapokwisha. Sasa nyie watu wa Sima, ngoja tuelezane tu, tuelezane, twende taratibu, twende taratibu. Bandari ya Mwanza hii bandari ya Mwanza ile inapokea mizigo ya Uganda Mwanza Kusini, na ya kaskazini inapokea mizigo mingine. Bandari zote mbili za Mwanza zimejengwa na Wajerumani, zina umri wa zaidi ya miaka 120, kwa sababu Wajerumani walifukuzwa nchi hii mwaka 1918, miaka 105 iliyopita. Na kabla ya kufukuzwa, kati ya 1914 mpaka 1918 walikuwa vitani na Waingereza. Hizi bandari na reli zilijengwa. Reli ilifika Kigoma 1911. Bandari zimejengwa kabla ya kipindi hicho. Mnanifahamu? Wakaziendesha Wajerumani mpaka walipokimbizwa na Waingereza. Waingereza wakaziendeleza kwa miaka 40 waliokaa Tanganyika. Mwaka 61 wakakimbizwa na Nyerere. Nyerere akaziendesha kuanzia 61 mpaka mwaka 85 alipoondoka. Akamkabidhi Mwinyi, kaziendesha kwa miaka 10. Kamkabidhi Mkapa, kaziendesha kwa miaka 10. Kikwete miaka 10. Magufuli miaka 6 mpaka alipokufa. Sasa zitaacha kuendeshwa lini? Ni lini tutaacha kuwa na bandari? Maanake ukiacha kuiendesha yake haipo tena, au sio? Kama ipo, manake itahitaji isimamiwe, itahitaji likiharibika jambo lirekebishwe, ikihitajika kupanuliwa itapanuliwa, ikihitaji kuboreshwa itaboreshwa, au sio? Ndivyo ambavyo imekuwa tangu Wajerumani walipozijenga. Mkataba wa Rais Samia unasema hawa Waarabu wa Dubai wataziachia hizo shughuli zikiisha. Zitaisha lini? Mimi Amesema kwa jinsi maneno hayo yalivyo na kwa historia ya hizi bandari, labda tusubiri. Wewe bwana mitambo vipi? Bwana mitambo, namalizia, nisiwachoshe, najua limekuwa kali. Mimi nafikiri hawa Waarabu watakuwa nazo hizi bandari mpaka ziwa Victoria litakapokauka na ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa na bahari ya Hindi. Maji yakikauka kutakuwa na bandari? Kusipokuwa na bandari, kuna habari ya kuendesha bandari tena? Ndio mkataba utaisha. Ndio mkataba utaisha. Kumbuka, mkataba hausemi serikali imepewa shilingi ngapi, hausemi itapewa shilingi ngapi faida, hausemi watu wangapi wataajiriwa. Sasa wanasema hivi, na amerudia mbunge wako Mheshimiwa Msigwa, amesema kwa vile hauna ukomo ni rahisi zaidi kuuvunja. Mkataba huu unasema hatuwezi kuuvunja kwa mazingira yoyote yale. Mnanisikia? Kwa mfano, unasema mkataba. Kwa mfano, tukivunja mahusiano na Dubai tuliowapa hizi bandari, tukivunja nao mahusiano tukaingia kwenye ugomvi, bandari bado zao. Tukiingia vitani bado zao. Kwa kawaida mikataba huwa inasimamishwa likitokea jambo wanaita matendo ya Mungu. Bandari imepigwa radi kwa mfano, mambo yameharibika. Mkataba huu hauna hata hiyo, hakuna tendo la Mungu hapa. Ikipigwa radi mkataba upo. Na kuna kitu kinasema, nataka muelewe, tusiwe wajinga, tuwe waelewa. Kuna sehemu inazungumzia urithi wa huu mkataba. Urithi, unafahamu kurithi? Huu mkataba umeingiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sasa urithi wa mkataba unahusu hivi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isipokuwepo itakuwaje? Tulikuwa na nchi ilikuwa inaitwa Tanganyika, au sio? Si haipo sasa hivi? Na kulikuwa na nchi inaitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, haipo sasa hivi kwa sababu ya muungano. Unanielewa? Sasa ukizungumzia urithi wa mkataba unazungumzia itakavyokuwa endapo hii nchi iliyousaini itakapopotea, kama ilivyopotea Tanganyika au ilivyopotea Jamhuri ya Watu wa Zanzibar au ilivyopotea Urusi ya zamani au ilivyopotea Yugoslavia ya zamani. Sasa mkataba huu unasema hata kama Jamhuri ya Muungano iliyousaini huu mkataba ikipotea, hiyo nchi itakayokuja badala ya Jamhuri ya Muungano itaurithi. Mnanielewa? Mnanielewa? Mzee Kasulumbai, siniwaambia alinifundisha yale maamkizi ya nani ya. Alinifundisha, tulikuwa tunasikia wimbo mmoja huko kwenye kampeni Igunga mwaka 2011. Ulikuwa unasema CCM Masambo. CCM Masambo. Masambo ni nini? CCM Masambo. Sasa Hebu fikiria huu mkataba ulivyo, alafu niambie kama hawa watu sio masamba. Unanielewa? Sasa hiyo ndio habari ya bandari. Hiyo ndio habari ya huu mkataba kati ya serikali ya Tanzania na ufalme wa Dubai. CCM na serikali yao wanasema hivi, sera yao ni ubinafsishaji. Sera yao ni ubinafsishaji. Mbona hawabinafsishi serikali yenyewe ambayo imeshindwa kuendesha mashirika ya umma ikayauza yote, imeshindwa kusichi shida. Nilikuwa Chato juzi kwa Magufuli, amejenga uwanja wa ndege nyumbani kwake, kina mama wana anikia mpunga sasa hivi. Mahela kwa mabilioni yamekwenda Chato uwanja wa ndege, na stendi kubwa ya mabasi ambayo hamna hata daladala moja. Chato iliyoko pembeni ya ziwa haina maji, ila ina uwanja wa ndege. Mnanielewa? Wameshindwa, wanasema wao ni wabinafsishaji. Huku ni kubinafsisha au huku ni kugawa urithi wetu kwa wageni bila faida yoyote kwetu, kama walivyofanya kwingine kokote. Wanasema huu mkataba ulipitishwa na baraza la mawaziri. Mimi siamini. Mimi siamini kabisa. Na siamini kwa sababu kwanza najua na taarifa za ndani kwamba haukupelekwa kwenye baraza la mawaziri wala haukupelekwa kwenye CCM. Ulipitishwa na mama na marafiki zake juu kwa juu. Bomu lilipolipuka kelele imekuwa kubwa, wanaogopea kazi zao, ndio maana wanautetea. Kama kweli wameupitisha mkataba wa aina hii, basi tujue hatuna serikali yenye watu wenye akili hata kidogo. Mtu mwenye akili timamu hawezi akapitisha mkataba wa aina hii. Mie niligombana sana na Magufuli, na mwisho akanitumia watu kuja kuniua. Gombana naye sana, nilimpinga sana, alituumiza sana, alifanya mambo mengi sana ya ovyo, mengi na mengi yanatugharimu mpaka sasa hivi. Lakini kwenye bandari, Magufuli alipoingia madarakani alikuta Kikwete ametengeneza mkataba na Wachina wa kujenga bandari ya Bagamoyo. Wachina wangejenga bandari kubwa kuliko zote katika pwani ya mashariki ya Afrika, kutoka Afrika ya Kusini mpaka Somalia. Bagamoyo ndio ingekuwa bandari kubwa zaidi. Ingejengwa kwa hela ya Wachina, kwa vifaa vyao, kwa utaalamu wao. Wakasema wanataka kuisimamia na kuiendesha kwa miaka 99. Kikwete alishakubali. Kabla haujasainiwa, Magufuli akawa ameingia madarakani. Na Magufuli alipoukuta alisema, na alisema hadharani kwamba ni mtu mwenye kichaa tu ndio anaweza akakubali mkataba wa aina hii. Ni mtu mwenye kichaa tu ndio anaweza akakubali huu mkataba.
Ulikuwa mkataba wa bandari moja moja, na ulikuwa na ukomo miaka 99. Huu mkataba wa mama, wa makamu wa Magufuli, wa mrithi wake wa Ikulu, mrithi wake mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, unahusu bandari zote zote nchi nzima na vitu vingine vyote nilivyovisema kwa muda usiokuwa na ukomo. Kama Magufuli alisema bandari moja kuigawa kwa miaka 99 kwa wageni inabidi uwe kichaa, unafikiria kugawa zote zote kwa muda wote, inabidi uweje? Inabidi uweje? Au namsingizia Magufuli? Au nazungumza ya uongo? Tukiyasema haya wanasema tunatukana, wanasema tunatukana. Haya ni matusi. Magufuli alitukana aliposema ni kichaa anaweza kukubali mkataba wa bandari moja ichukuliwe na wageni kwa miaka 99. Inakuwaje matusi sisi tukisema ni kichaa kukubali kugawa bandari zote kwa miaka yote bila ukomo na bila manufaa yoyote yanayoonekana? Tunakosea wapi? Tunakosea wapi? Sasa naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Hizi bandari itabidi tuzitolee jasho kama sio damu kuzirudisha. Itabidi tuzitolee jasho kama sio damu kuzirudisha. Ili tuzirudishe, tunahitaji kwanza kumalizana na CCM. Tusipowaondoa madarakani, unafikiri zitarudi? Unafikiri watu wa Sima zitarudi? Na haya yote niliyoyasema juu ya nyie kuwafanyia wao kazi yataisha? Kwa hiyo jukumu letu la kwanza ni kumalizana na CCM. Tumalizane nao kwenye chaguzi zinazokuja mwaka ujao kwenye vijiji na vitongoji, mwaka unaofuata kwenye uchaguzi mkuu. Tusipowaweza watatumaliza. Sasa hivi wanauza ardhi. Huyu mama anauza ardhi za Tanzania, haijawahi kutokea. Watu kwa maelfu wanafukuzwa Umasaini kwenye maeneo ya hifadhi ili agawe Loliondo na Ngorongoro kwa Waarabu, maeneo mengine kwa wazungu. Kuna mzungu Marekani, tajiri mmoja Marekani anaitwa Friedkin, anadai ana ekari milioni 6 za ardhi kwenye maeneo ya hifadhi ya Tanzania. Mmempa nyie? Amepewa na nani? Kwa hiyo tusipomalizana nao kwenye hii miaka miwili watatumaliza. Watauza kila kitu na watatuuza na sisi wenyewe. Na tukishamalizana nao, jukumu letu la pili, tutengeneze katiba mpya. Katiba mpya itakayohakikisha hatuna marais wa aina hii tena. Nilipogombea 2020 nilisema mimi nataka niwe rais wa katiba mpya. Sitaki kuwa rais Mungu kama Nyerere, sitaki kuwa rais Mungu kama Mwinyi, Wala sitaki kuwa rais Mungu kama Mkapa au Kikwete au Magufuli au huyu mama. Nilisema nataka kuwa rais katika nchi ambayo katiba itasema rais akifanya uhalifu anashughulikiwa, anaondolewa madarakani na anashtakiwa. Sasa hivi rais akifanya makosa hakuna anayediriki kumkosoa tu, achia mbali kumshughulikia. Na kwa sababu rais hashughulikiwi, mawaziri wake hawashughulikiwi, wakuu wa mikoa hawashughulikiwi, ma-DC wanaotesa watu hawashughulikiwi, hawa watendaji, wakurugenzi, nani wanaotusumbua huku, hakuna anayewashughulikia. Zikiibiwa hela za michango yenu zimeibiwa. Mkipiga kelele sana anahamishwa. Hakuna mtu anayefukuzwa kazi kwa kuwaibieni hela zenu. Tunataka katiba itakayosema tutaanza na rais. Rais akiwa na adabu, wachini wake wote watakuwa na adabu. Kwa hiyo ndio ujumbe wangu kwenu leo, ndugu zangu wa Sima. Tutengeneze utaratibu wa kuiondoa CCM madarakani, tutengeneze katiba mpya, na ili yote haya yawezekane, jiungeni na Chadema. Nani wanachama wa Chadema hapa? Naomba mikono juu. Nani sio wanachama wa Chadema hapa? Naomba mikono juu. Hatugombani wala mimi sijaja kwa ugomvi. Naomba tu nyoshe mkono. Kama sio mwanachama wa Chadema, naomba leo hii kuna watu wanaoandikisha hapa. Wapo eh? Nyewe vijana mnaoandikisha mko wapi? Kama hawapo hapa watakuwa mahali. Kwenye kata hii hii ya kwenu kuna watu wa chama ambao kazi yao ni kuandikisha wanachama wa chama. Haya yanahitaji tuwe jeshi kubwa kweli kweli. Mnanifahamu? Ukijiandikisha wanachama unapata kadi kama ile kadi ya kupigia kura au ya benki, kadi ya kisasa. Unalipia ada ya shilingi 2500 kwa mwaka, sio kwa mwezi, sio kwa siku, kwa mwaka. Ukilipa 2500 ya wanachama kwa mwaka, mtakufa njaa? Basi nawaomba msiokuwa wanachama mjiandikishe, mpate kadi, tutengeneze jeshi kubwa, turudishe bandari zetu, turudishe nchi yetu mikononi mwetu na tuwe huru. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.